Naam, ni siku nyingine tena tunakutana tena kwenye uwanja wetu huu wa kutaka kuhabarishana mambo mbalimbali yanayotuzunguka kwenye maisha yetu. Katika pitapita yangu nijaribu kufanya uchunguzi na kuweza kuongea na watu wawili watatu ili kuweza kujua ni kwa nini watu au binadamu tunaombeana mabaya. Kuna kasumba imezuka, lakini sio imezuka tu, ipo muda mrefu. Binadamu tunaombeana mabaya, binadamu hatuombeani mema, tunaombeana mabaya, tunawekeana chuki na vitu vingi vinavyotuzunguka. Lakini baada ya kuangalia watu wanaombeana mabaya kwa mengi. Kwingine tu unakuta tu kwamba kafanya kitu fulani, tayari anakuwa na kumwombea mwenzie mabaya, kwa nini kafanikiwa? Baada ya kufanya utafiti huu tunaweza kupata mambo sita ambayo yanachangia sana watu kuombeana mabaya. Sio kitu kizuri hata kidogo, lakini hebu tuiangalie ni kitu gani kinachofanya binadamu tunaombeana mabaya. Namba moja ni kuoneana wivu, wivu mbaya. Sababu upo wivu mzuri pia, lakini kuna wivu mbaya. Lakini japokuwa neno wivu ni wivu tu, lakini upo ambao ni mzuri na kuna mwingine mbaya. Wivu mbaya, anaona mwenzake kafanikiwa au labda mtoto wake kafaulu au kafaulu yeye mwenyewe mtihani au mambo fulani fulani kwa anafanya kafaulu, anaona basi kwa nini amefaulu, inaanza bias, vitu vya ajabu, mwingine mpaka mambo ya kishirikina anataka kumfanyia mwenzie, ili kumfanya tu kumshusha pale alipo ili asifanikiwe. Mwingine amenunua usafiri wake, mwingine kanunua kiwanja, mwingine kajenga nyumba, Yani mwingine kaoa, mwingine kaolewa. Kumbe mwenzangu ulikuwa hutaki mwenzako afanikiwe au afikie kwenye hatua hiyo. Hivi vinapelekea na watu kwenye jamii kuwa na wivu mbaya, kuwa na wivu mbaya, kuombeana mabaya, wengine wanachukiana, wengine mpaka wanafikia hatua kutaka kuuana. Kitu ambacho sio kizuri na sio afya ya maendeleo ya jamii. Ni kitu ambacho kinatushusha sana na kinashusha hadhi hata ya wewe mwenyewe unayefanya kile kitu. Kwa sababu kibainika kweli umemfanyia baya mwenzio kwa kumwonea wivu juu ya hilo, aise, hiyo ni picha mbaya sana. Na sidhani kama itakuacha salama, kwa sababu unalomfanyia mwenzako leo, jiandae, linakuja. Yaani hakuna utakachokifanya alafu upite salama. Umemfanyia mabaya ukamwombea mabaya, yani haupiti salama. Leo hii umeenda kumwombea jamaa yako akafukuzwa kazi, ukamchafua kwa bosi wake, ukamchafua kwenye sehemu anayopata riziki, alafu unategemea wewe ubaki salama. Kumbuka unao ndugu, una kizazi chako kinakuzunguka, una watoto, utapata watoto hao, unategemea ile hekima ya Mungu itashuka ikawahurumie. Lazima kizuri ukipande leo, ukikipanda leo utakivuna kesho. Umepanda bias utavuna bias, umepanda zuri utavuna zuri. Jitahidi kufanya jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Sidhani kama kuna sehemu ambayo Mungu ambaye tuchukiane tufanyiane mabaya. Jambo lingine ambalo kuliangalia ni maisha ya watu kutaka kujilinganisha. Nikwambie tu ndugu yangu, hata hivi vidole vyenyewe unavyoviona hivi havilingani, vimetofautiana. Hilo ni kusudio la Mwenyezi Mungu aliliweka. Hata wewe na mwenzako na mwingine na mwingine, kila mmoja na kipawa chake. Usipende kulinganisha na mwenzio. Kila mtu alipewa fungu lake, kila mtu alipewa baraka yake afaulu. Jinsi utakavyoweka juhudi zako utafanikiwa, lakini usitake tufanane. Ukitaka kufanana, kwa kweli hapo utakuwa umefeli maisha. Jitahidi kupambana ufanikiwe kwenye mpango wako. Maswala ya Ukitaka tufanane. Kwa kweli hiyo itakujengea picha ambayo tayari utaanza kumwombea mwenzio mabaya, utaanza kumwombea mwenzio njia mbaya ili ashuke kwenye kiwango chake mlingane. Pambana kwenye njia yako, utafanikiwa. Jambo lingine, kushindwa kujiamini. Tuseme jambo la tatu, binadamu wengi sana hatujiamini. Mengi tunashuhudia, hata wengine unakuta labda ni viongozi. Mnakuja mnazungumzia mpango fulani, mmekubaliana, au kwenye jamii au kwenye familia. Familia mko labda familia mmeungana wawili watatu, au ni kwenye kikundi mnaongozana, au sehemu yoyote ile. Lakini sasa unakuta kuna mwingine hajiamini, Hajiamini kwa kile alichokuwa nacho, na kuongea hadharani mbele ya wenzake kujenga hoja hiyo anashindwa, lakini anabaki ndio anaunga mkono tu, anaunga hoja hii, ndio hiyo, sawa sawa, tutafanikiwa. Lakini mwenzako pale hayupo na wewe. Akitoka pale anaenda kufanya tofauti kabisa na vilivyokubaliana. Hiyo pia ni mbaya, kwa sababu utamwona mmoja kati ya wale pale anayefanya vizuri, utaanza kumfanyia vitu ambavyo sio, kumchafua kwa sababu ya kuombeana mabaya. Unamwombea mabaya, wale nilijua tu hawatafanikiwa na wale hawatafanikiwa, mimi nakwambia hapana. Kwani usifanikiwe kwani nani? Kama ni mpango ambao ni mpango wa Mungu umewekwa sawa, nadhani kunafanikiwa tu. Issue tu kwamba hebu jitahidi ujiamini kwa yale unayofanya kwenye jamii. Ujiamini kuyafanya kweli, shirikisha kweli. Kama hujaelewa jiuliza. Usiende kuzunguka kwenda kumwombea mwenzio mabaya au kuombea wenzako mabaya ili wafaulu, wakati wewe kwenye mizani ile tulikuwa tuko pamoja, lakini ulivyogeuka ukatafuta njia ya kwenda wewe kivyako, sio sawa. Ni kitu ambacho sio afya ya maisha yetu, sio afya ya maendeleo. Kingine ni majuto ya kufeli njia za maisha. Kuna mtu amejifelisha kimaisha kwa sababu naamini kwenye jitihada huwezi kufeli. Mwingine amefeli, sasa anataka tufanane wote, yani tushuke tuwe pamoja, wote wafeli. Kwa hiyo unakuta kwamba wale wanaofanikiwa anaanza kuwaombea mabaya. Mimi naamini kwenye mambo mengi, kila kitu unachokifanya kina njia zake. Ukifanya jambo kwa njia yako, kwa njia ambayo ipo sahihi, utafanikiwa tu. Simama kwenye mstari ulionyooka. Ukiona limekaa alijaenda sawa, jaribu kushirikisha na wengine. Pambana, omba, mshirikishe Mwenyezi Mungu, fanya kazi kwa bidii, utafanikiwa. Sasa masuala ya kwenda kuanza kujipanga kwa mshirikina tena, kwa sababu ulifeli unataka na wenzako wafeli, utazidi kufeli zaidi. Yaani hapo unachokifanya unazidi kufeli na utapotea kabisa. Cha msingi ni kusimama kwenye njia ambayo imenyoka ili kupata majawabu sahihi ya maisha yako na kuweza kujenga mfumo mpya wa maisha yako ili kujinusuru kwenye janga ambalo unataka kuingia. Swala lingine ni swala la kutaka kulipa kisasi. Jamii yetu imejawa na visasi vingi sana, kitu ambacho sio sahihi pia. Hebu jaribu kumaliza tatizo. Nakwambia ndugu zangu, ndugu yangu, njoo tulimalize tatizo. Maliza tatizo, jipange upya, safiri upya. Usiishi na vinyongo, vitakuumiza, havitakusaidia. Hakuna anayejua kesho yake kwa Mungu. Mungu naye ana njia zake, Mungu anayo makusudio yake. Unaweza kuishi na jambo moyoni likakupiga usiku huo na ukaondoka ukakosa hata muda wa kuomba msamaha. Hakikisha unatengeneza njia yako iwe sahihi. Maswala ya kwenda kuombea mabaya ili afeli, ukitaka kumwataki mwingine unamfanyia mambo ya kishirikina, mwingine kwenda kumharibia kazini kwake, hivi akipoteza kazi yake utaichukua wewe? Jitahidi kujishusha, jitahidi kumaliza tatizo. Hilo litakusaidia sana. Jambo lingine, kutokuwa na hofu ya Mungu.
Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo kila kitu. Mungu ni pendo. Mungu ni njia. Sasa wewe unakaa unaanza kufanya mambo ambayo ni kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, unakosea. Ukishakuwa na hofu ya Mungu, huwezi kufanya mambo ya kijinga ya kuweza kumwombea mwenzio mabaya. Utamwombea mwenzio mabaya kwa sababu huna hofu ya Mungu. Wewe unaweza kawa unajinyenyekeza mbele za Mungu, kwenye macho ya watu unaonekana unaomba Mungu, lakini kwenye hofu ya Mungu huna. Ukiwa na hofu ya Mungu utasimama imara, utatenda yaliyo ya Mungu na utakuwa ni njia kwa wengine. Hebu leo hii tujifunze kitu. Ukitaka kufanikiwa, muombe mwenzio afanikiwe. Mwenyezi Mungu atafungua njia yako, utapita. Lakini kama unataka ya kwako Mwenyezi Mungu aifungue wakati unafanya mabaya kwa mwenzio, kumbuka hiyo kwa Mungu haipo. Mungu wetu ana siri kubwa sana. Kadri unavyowasaidia wenzako ndivyo anavyotafuta njia kukunusuru kwenye tanuru uliloliingia. Tanuru ulilokalia au ulioingia litaokolewa kwa kuwasaidia wengine, kwa kuwapenda wengine. Usitegemee kwamba utakayoyafanya ya hovyo yatakuletea mema, ya hovyo yatakuletea hovyo kwako, kwenye familia yako, kwenye mji wako. Tupende kuishi katika roho na kweli. Nashukuruni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza. Naombeni tuendelee kuwa pamoja. Yapo mengi yanayokuja. Unavyofungua akaunti hii, usisahau kusubscribe kwenye account. Bonyeza alama ya kengele, bonyeza all. Kila ninavyokaa ujumbe wetu mzuri utakufikia. Na unavyopata ujumbe usisikilize peke yako, shirikisha na mwingine, share kwa mwingine ili naye apate kile ambacho kipo. Na pia usisahau kucomment na kulike pale. Comment, toa mawazo yako. Kama kumepongeza basi tutashukuru, na kama una mawazo hebu yaweke, tuendelee kuyajenga zaidi. Kila utakalolitoa na utakalolisema basi tutalifanyia kazi. Kazi yetu ni kufanya utafiti na kuwaletea mazuri. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.